Mikopo. Na mimi nimefuatilia, nimekuta tuna vikundi 13 tayari vimesajiliwa. Ni kwa sababu nilikuwa bado niko diwani, nikaenda halmashauri kufuatilia na kuvisemea. Hivi ninavyokuambia vikundi 8 vimeshaingia kwenye mfumo wa kupewa fedha. Viko katika hatua za mwisho. Kimoja cha watu wenye ulemavu, vitatu vya vijana na 4 vya wanawake. Nimeshafafanua vizuri. Katika kupita huku vijana wengi wanaulizia mikopo na ajira. Nilichowaambia au nachowaambia kupitia mkutano huu, wakae kwenye vikundi vya watu watano watano, wachague jina la kikundi, wakimaliza wachague mwenyekiti, katibu na mweka hazina, waende kwa afisa maendeleo wa kata ili awape mwongozo wa kutengeneza katiba, waje wasajili vikundi vyao ndani ya halmashauri na wafungue akaunti. Watakuja kupewa semina. Baada ya hapo mimi nitasimamia kuhakikisha vikundi hivi vinapata fedha endapo mtakuwa mmenichagua, mmenipa kura mimi na mheshimiwa mbunge mtarajiwa kwa maendeleo ya kata hii ya 14. Sasa nina mengi, lakini tutazungumza kwenye mikutano mingine. Niko tayari kuomba kura, na mimi nitaomba kura kama ifuatavyo. Nitaanza kuomba kura kwa nafasi ya urais. Naomba ndugu wananchi, tumpe kura nyingi, kura za kishindo Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais wetu amefanya kazi kubwa ndani ya taifa letu. Mikoa, wilaya, kata zote zikisimama zinasema rais kaleta fedha, kaleta hospitali, kaleta mashule. Na waomba wananchi wa kata 14 tumfute jasho Mama Samia, tumpe kura za kumwagika za kishindo. Tukifanya hivyo tutakuwa tumemtendea haki. Mtampa kura nani kama Mama Samia? Kadiria Mama Samia.
Ndugu zangu Wanatemeke, niwaombe, ipo miradi mingi sana iliyotendeka na itakayotendeka katika jimbo letu la Temeke. Niwaombe sana sana kwa heshima kubwa sana, mumchague Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Lakini ndugu zangu, nikija kwenye ilani yangu ya Chama cha Mapinduzi ninayosimamia, nikianza na kata hii ya Temeke au Temeke 14, tayari najua changamoto iliyoko Temeke kata 14 na ni miundombinu. Ndugu zangu wana Temeke 14, naomba mnichague mimi Mariam Kisangi kama mbunge na Mariam Mtemvu kama diwani. Natambua kuna mradi wa DMDP unakuja. Mradi huo utakuja kuboresha barabara zetu za mitaa ikiwemo baadhi ya barabara katika kata hii 14. Lakini pia kama haitoshi, miradi hiyo ya DMDP ambayo inaelezeka kabisa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi inaeleza katika jimbo zima la Temeke litapitiwa na mradi huo wa maboresho ya barabara kupitia mkopo wa World Bank. Ndugu zangu wana Temeke, katika kata hii ya Temeke natambua kuna wafanyabiashara wengi sana wajasiriamali, lakini changamoto yao kubwa sana, wanaogopa kuhamishwa hamishwa. Niwaambie Wanatemeke, kazi ya mbunge, iwapo mtaniweka madarakani, kazi ya mbunge ni kufanya connection baina ya wananchi wake na serikali yao. Kwa hivyo mimi kama mbunge nitasimama imara ndani ya bunge kuhakikisha wafanyabiashara wa Temeke, wa magereji, wa mbao na wafanya biashara wengine wajasiriamali wadogo wote waachiwe huru wafanye kazi zao. Ndugu zangu, kwa nini nasema hivyo? Serikali yetu haina uwezo wa kuajiri kila mmoja. Hivyo basi serikali ya Chama cha Mapinduzi inathamini michango ya wajasiriamali ambao wamejiajiri wenyewe na kwa mitaji yao.